Haleluya. Basi unaweza ukaandika somo letu la leo, nguvu ya amani. Nguvu ya amani. Na tunapoangalia nguvu ya amani, tunaenda kuangalia pia kinachotokea pale mtu anapokuwa na amani. Lakini pia tunaangalia kinachopungua pale mtu ambapo anakuwa hana amani. Lakini amani ninayoiongelea ni ile amani itokayo kwa Mungu. Kwa maana maandiko yametofautisha amani itokayo kwa Mungu na ile amani dunia hii na ulimwengu huu itoayo. Kwa hiyo tunayoongelea ni ile amani ambayo Mungu aliiachilia kwetu. Sasa nataka ufungue katika kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Mfalme wa Amani. Tunaona hapa Mungu anamtambulisha mwanaye Yesu Kristo kwa kinywa cha nabii Isaya ya kwamba yeye ndiye yule aliyetabiriwa ajaye kwa jina la Bwana, na moja ya jina alilopewa ni Mfalme wa Amani. Kwa hiyo mahali popote unapoona neno mfalme wa amani, ujue ni Yesu mwenyewe anazungumzwa, kwa sababu maandiko yamemtambulisha hivi. Sasa mara ya kwanza sikuweza kujua haraka kwa nini Yesu ametambulishwa kama mfalme wa amani. Kuna mambo mengi tu angeweza kutambulishwa. Angeweza kutambulishwa kwa jina la upendo, imani. Kwa nini pale? Tunajua yeye Mungu ni pendo, lakini kwa nini Yesu atambulishwe moja kwa moja kwamba yeye ndio mfalme wa amani? Maana ya nini ya mfalme wa amani? Kwamba amani inamilikiwa na yeye. Unapoongea kwa habari ya amani, amani ni Yesu mwenyewe. Ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, unayo amani. Ukimpoteza Yesu ndani ya maisha yako, umepoteza amani. Kwa hiyo kwa utambulisho huu nini maana yake? Kwa utambulisho huu maana yake nini? Ukishakuwa na Yesu, amani ni automatic inakuja kwako, kwa sababu yeye hawezi kujitenga. Ukisha tamani amani, basi ujue lazima umtafute Yesu, kwa sababu huwezi pata amani nje ya Kristo. Ukipata amani nje ya Kristo, sio amani ya Mungu, ni ile amani ambayo ulimwengu inatoa. Kwa maandiko haya tunaongea nini? Kwa maandiko haya ni kwamba kigezo cha kujua ya kwamba unaye Yesu ndani ya maisha yako, ukiachana na vigezo vingine, amani ni namba moja. Kama hauna amani ndani yako, umepungua, ama Yesu hayupo ndani yako. Kuna mahali katika Yesu umepungua, Yesu hayupo ndani yako. Na ndio maana namba 1, ukitenda dhambi, ile hali ya kutenda dhambi tu, cha kwanza kinachoondoka ni amani. Inamaanisha Yesu kaondoka.
Ulishawahi ongea uongo halafu amani ikaondoka? Ukiona umeongea uongo halafu amani imeondoka, maana yake kimaandiko ni kwamba Yesu ameondoka. Kwa sababu amani ndio Yesu mwenyewe. Na ndio maana ukitubu ukaingia kwenye toba, cha kwanza kinachoonekana ndani yako ni amani. Kigezo cha kwanza cha kwamba wewe ulichotubu kimesikika na Mungu na umerejesha mahusiano yako na Mungu ni ile amani. Kwa sababu gani? Amani haiwezi ikaja kutoka mbinguni kama Yesu hakuja. Na ndio maana kuna vigezo vingi tu. Mwingine anauliza, nitajuaje kama nimeomba, nimetubu, nimesamehewa? Angalia amani yako. Angalia amani. Mwambie Bwana Yesu, naomba unirehemu, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Swali linakuja, niendelee kuomba toba ama nimefikia mwisho? Usimwambie mchungaji, vipi mchungaji, niendelee ama nisiendelee? Oh, no, angalia amani. Ukiona umeomba kwa dakika 5 amani imekuja, umeshamalizana na Mungu. Ukiomba umeomba toba dakika 20 amani haijaja, endelea. Kuna mahali bado hujagusa gia inayomgusa Mungu. Kigezo cha kwamba hapa nimekaa sawa na Mungu, amani. Kwa hiyo amani na nguvu, na amani ni kigezo kikubwa sana cha muamini kujua status yake na Mungu wake ikoje. Amani. Unayo amani? Na ndio maana mlipokuja hapa niliwauliza, mnayo amani? Mmoja akasema ndio. Nikamwambia mwambie jirani yako amani hiyo idumu, na sio muda mrefu mtumishi wa Mungu atasema siri iliyojificha kwenye hiyo amani. Ndio hii sasa inakuja. Na ndio maana mtu awaye yeyote akitaka kumpoteza Yesu, adui huwa anakuja kwa njia ya kupoteza amani. Amani ikiondoka, Yesu anaondoka. Mahali pasipo na amani hayupo Yesu. Haiwezekani mahali pasipo na amani pana maugomvi, pana hii, na Yesu yupo hapo hapo. Kanuni za kibiblia zinagoma. Na ndio maana shetani anachezea ndoa nyingi. Kwa sababu gani? Akileta hali ya kutokuwa na amani kwenye ile ndoa, inamaanisha amezuia Mungu asiingie kwenye ile ndoa. Kwa sisi watumishi wa Mungu tunazo siri zetu. Tunajua tunapopitia changamoto za ndoa, tunajua shetani anadili na nini. Watumishi tunaelewa. Imefunguka hiyo kwenye akili yako. Tusipolijua hilo, hatuwezi kwenda mahali popote. Tunajua changamoto za ndoa ambazo watumishi wa Mungu tunaweza tukawa nazo ni kwa ajili ya shetani kuwinda Yesu tuliye naye. Sema amina. Sio kwa ndoa tu, hata uchumba tulionao sisi watumishi wa Mungu. Katika hali ya uchumba shetani anawinda. Kupitia ule uchumba unakuta mtu hana amani mwezi mzima, mchumba wake anakuja anamkorofisha hiki, unaangalia unajua sasa hii ni nini? Kwa sisi tuliopo ndani ya Kristo, uchumba ule shetani anatumia nafasi hiyo kuharibu amani, amuondoe Yesu katikati yenu. Usiseme sijui kwa nini ndoa yangu inaviziwa ama sijui kwa nini uchumba wangu unaviziwa. No, no, no. Kinachoviziwa sio ndoa yako. Kwani shetani ana haja gani na uchumba wako? Ila anaye haja na Yesu uliye naye. Na kwenye uchumba wako ama ndoa yako ni mahali ambapo shetani akigusa, amani ikiondoka, Mungu, amani akiondoka na Mungu ameondoka. Kwa sisi watumishi wa Mungu mtazamo wetu ni huu. Asiwepo mtumishi wa Mungu mwenye mtazamo tofauti, akaangalia vitu kwa sura ya tofauti, atakuwa amepishana na maarifa ya Mungu. Sisi watumishi tunaelewa kani makanisa. Ukitaka kuona shetani anataka kulisambaratisha kanisa, huwa anatangulia kupiga amani ya hilo kanisa. Ushaonaga makanisa tumehudhuria sisi hapa, Mungu ametupa neema, hatujawahi kukutana na mkasa wa kanisa kusambaratika, lakini tumeshaona makanisa kusambaratika. Unakuta kanisa lina watu 5,000 halafu linasambaratika. Wamefanya uinjilisti kwa miaka 5, linasambaratika kwa siku 2. Au unakuta watu wanakuja kwenye ibada wana manunguniko.
Watu kwenye ibada wamewabeba watu, hawajasamehe. Hapo ujue adui anadili na Yesu aliye ndani ya mioyo ya watu. Na Yesu akiwepo, amani inakuwepo. Shetani atakuja atatumbukiza vurugu ili amani iondoke, Yesu aondoke, kwa sababu shetani hawezi akamwambia Yesu toka. Hana ubavu huo. Haiwezekani shetani akamwambia Yesu kuanzia leo we Yesu toka. Haiwezekani, mahesabu hayaendi, protocol hazijakaa sawa. Lakini anachokifanya kumuondoa Yesu wa kanisa hilo ni kuiondoa amani ya kanisa hilo. Na ndio maana unakuta muda mwingine inabidi tuwe wakali tunapoona kuna mazingira ya watu kuleta uharibifu wa kupoteza amani, tunawaita wale wawili ambao wanataka kuharibu amani ya kanisa, tunawakanya wao, tena sio kwa sura nyepesi, kwa sura ya ukali, kwa ajili ya kuliepusha kundi zima lisije likaangamia. Watu wengine walikuwa hawaelewi. Kuna kesi nyingine tunazileta hadi hapa madhabahuni, tunaondoa utata wa kanisa. Mtu anauliza, kwani hii kesi ilikuwa na sababu ya kwenda madhabahuni? Ndiyo, inayo sababu. Haijaanzia hapa. Paulo alisema kwenye kitabu cha Wakorinto, akawaambia waondoeni wale watu ambao hawajakaa sawa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kwa sababu gani? Mahali ambapo amani itaondoka, Yesu ameondoka. Mahali ambapo Yesu ameondoka, hakuna linaloendelea hapo tena. Yesu akiondoka mahali hapa, hili jengo na majengo mengine ya kawaida mtaani yanakuwa hayana utofauti. Kinachotofautisha jengo hili na majengo mengine ni Yesu aliyopo mahali hapa, ambaye huyu Yesu tunamlinda sana kwa kudumisha sifa ya yeye kukaa mahali pamoja na sisi, amani. Bwana Yesu asifiwe. Kifungua kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 27. Maandiko yanasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Angalia, maandiko yanaeleza ya kwamba amani yangu. Angalia, kuna vitu viwili ameongea hapa, ametofautisha amani za aina mbili. Akasema amani yangu ni amani ya Yesu hiyo, anajitoa mwenyewe. Amani yangu nawapa. Alafu anasema niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa lugha nyingine, tunayo amani katika dunia hii ya ulimwengu huu. Halafu tunayo amani itokanayo na mtu kuwa na Yesu ndani yake. Kwa hiyo anaposema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni, vile ninavyoitoa amani hii ni tofauti na ile amani inayotolewa na ulimwengu. Sikia, ulimwengu huu wote tunatafuta amani, ila kwa njia tofauti. Na ndio maana unaona kuna nchi ambazo zina vita wakati huu. Dunia nzima inahangaika ni kwa namna gani inaweza ikasaidia kuleta amani, lakini kwa njia tofauti. Na ndio maana sasa kuna vita inaendelea huko. Angalia njia ya kutatua ile vita. Kuna mataifa haya yanataka kuleta amani kwa kusema tukae chini kwenye meza moja tuongee tatizo ni nini. Ni njia ya kutafuta amani, lakini si njia ya kwetu sisi. Hiyo ni njia yao ya kutafuta amani. Ulimwengu huu na namna ya kutafuta amani.
Wao tena kuna wengine wanasema labda kutafuta amani hapa ni kumpiga yule mwingine mwenye nguvu ili akae kimya, akishakaa kimya basi amani itatulia. Ni njia ya kutafuta amani. Kila mmoja ana namna ya kutafuta amani. Hiyo ni kwenye mataifa. Na ndio maana ukuta kuna mataifa mengine yanajiunga sio na umoja gani huko, imradi tu yawe na amani, kwamba yani hapa mimi nikiwa chini ya umoja huu basi nitakuwa na amani, kwamba hata mmoja ataka kuja kunichokoza hili taifa litakuwa, mataifa mengine atakuja kunisaidia. Kwa akishajiunga kule, anapata amani kwamba niko salama. Ni njia ya kutafuta nini? Amani. Dunia hii kila mahali, kila mtu anatafuta amani. Kuna wengine pia wanatafuta amani kwa kunywa pombe. Sina amani, wacha niende nikalewe. Analewa hadi anatambaa. Ndio anatafuta amani hapo. Ni njia yake. Anakuja amebebwa huku na huku, huku na huku. Nini? Amelewa, alikuwa anatafuta nini? Amani. Anamtupia huko ndani kwake, bwana anamfungia na mlango. Akiamka tena, oh, anakumbuka ulevi umeondoka, yale yale hayajaondoka, natafuta tena amani, anarudi tena kufanya nini? Ni namna ambayo hajui afanyaje. Sasa anajaribu kutangatanga atafuta amani. Kuna mmoja akawa ananiambia, anasema hivi, yaani mimi natamani hivi nikae katikati ya watu wanaoongea masuala kama ya mpira ama ya nini, nikikaa pale nikisikiliza basi ndio napata amani. Ambia hivi nikiona mmoja anaanza kuaga naondoka, naanza kuona Mungu wangu. Wakiondoka nikibaki tena peke yangu narudi kwenye hali ile ile. Huyu mtu anajaribu kutafuta amani. Sema tu bahati mbaya amani za huku hazidumu. Ni amani zinazopatikana kwa muda, kwa kitambo kidogo na kuondoka. Mtu mmoja akaja akaniambia, mchungaji, naomba tuombe. Akaambia nini? Akaambia mimi nataka niolewe ili nipate amani. Nikauliza, una uhakika kwamba wote walioolewa na kuoa wana amani? Kuna wengine wamefunga, wengine wamepanga foleni, wanataka kuolewa wapate amani. Wengine wanatamani ndoa iishe wapate amani. Ishi sio kuoa, ishi sio kuolewa. Watu wanatafuta nini? Amani. Lakini hiyo ndio amani ambayo Yesu amesema, amani yangu nawapa na waachieni, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Haya niliyoyatolea mfano na mengine yanayofanana na hayo ni amani ambayo ulimwengu unatoa. Kuna mwingine anapata amani tu mpaka akiambiwa maneno mazuri, anaambiwa hivi na hivi na hivi, na oh, afadhali nina amani kidogo. Na amani kidogo. Lazima iwe kidogo, haiwezi kuwa sana, kwa sababu ukamilifu wa amani hutoka kwa Mungu mwenyewe. Na Yesu ndio amani yenyewe. Haleluya. Haleluya. Anasema amani nitoavyo mimi si kama ulimwengu fanyeni. Lakini tunaona pale anaongea kitu kikubwa sana kwenye maandiko tunapojifunza, tunaposoma. Umiliki, ameongea kwa habari ya umiliki. Ameongea kwa habari ya amani yangu na waachie. Amani yangu. Anayemiliki amani ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu mwenyewe. Haleluya. Tunayo faida sisi wa Kristo kwa sababu tunaye Yesu ndani yetu, na amani yetu hupatikana kwa Yesu mwenyewe. Amani ya Yesu inadumu. Haleluya. Amani nyingine zinapita. Amani ya Yesu hudumu. Na ndio maana siku ulipokuwa umeokoka, umempa Yesu maisha yako, cha kwanza ulicho experience ni amani. Siku uliyosema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi ni wa kwako, Roho Mtakatifu aliposhuka, number one anachokiachilia Roho Mtakatifu ndani ya mtu, anakupulizia pumzi ya amani. Unapogongwa muhuri wa Roho Mtakatifu kwa kumkubali yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, cha kwanza unapigwa muhuri wa amani. Na kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nimerudi nyuma saizi, lakini vyote ninavipata, lakini sina amani. Ila amerudi nyuma. Sasa huyu ameshindwa kubalance mahesabu ya kibiblia. Amerudi nyuma, vyote amevipata, vyote shetani amempa. Kwa sababu ya kurudi kwake nyuma, adui amempa. Hakumwacha kwamba amempa, lakini kuna kitu hakiko mkononi mwa adui. Amani ya Kristo haiwezi kukaa kwa shetani. Amani ya Kristo anayemiliki ni Kristo mwenyewe. Huipati Mahali popote mpaka umpokee Yesu. Huipati mahali popote mpaka uwe na Yesu ndani yako. Ndio unaipata. Hiyo inaitwa genuine peace. Amani ile halisi. Hizi amani nyingine ni za kudumu, za kupotea, za kuja na kuondoka, za kuja na kuondoka. Halo. Ndio maana kuna mtu mmoja nilimwambia nikasema hivi, kati ya kitu utakachofeli maishani mwako ni kuwekeza amani yako kwa mtu. Mmenisikia vizuri? Kati ya kitu utakachofeli maishani mwako ni kuwekeza amani yako kwa nani? Yaani ukasema mimi mtu fulani ama mazingira fulani, yaani mtu fulani, yaani kupitia yeye ndio unapata amani. Umetap kwenye wrong source, umejiweka kwenye wrong source, yaani kwenye chanzo kisicho sahihi. Kama amani yako umeiwekeza kwenye mazingira, amani yako umewekeza kwa watu, amani yako umewekeza kwa vitu, ujue umeweka sosi yako ya amani, mpira wako umeuchomeka kwenye chanzo kisicho sahihi. Chanzo sahihi cha amani yako, amani yetu itoke kwa Yesu mwenyewe. Mtu mmoja akaja akasema, oh, Mungu wangu, nimekosa amani kabisa. Ananiambia kwa nini? Anaanza kueleza mambo mengi. Mume wangu akija siku moja anapotea siku 4, akitokea 5 anapotea siku 8. Yaani amani sina, amani sina. Akasema tutofautishe, hilo ni tatizo. Hilo ni nini? Ni tatizo. Nalikubali ya kwamba ni tatizo, lakini usije ukaweka amani yako itokane na mtu. Amani yako isitokane na mtu. Amani ya watu wote sisi itoke kwa Yesu mwenyewe. Ukifukuzwa kazini, usije ukasema nimekosa amani kisa nimefukuzwa kazini. No, hapana. Amani yetu isitoke kwenye kazi tulio nayo. Kuna mwingine akiishiwa hela, amani inaondoka. Amani yako isitokane na hela. Wenye amani inayotoka kwa Yesu, wawe na hela wasiwe na hela, wana amani. Wenye amani inayotoka kwa Yesu, wawe na mme wasiwe na mme, wana amani. Waolewe wasiowe, wana amani. Wafukuzwe kazi, kazi iwepo, wana amani. Hiyo ndio amani itokayo kwa Yesu. Atoavyo Yesu si kama atoavyo ulimwengu. Na huo ndio ushauri mkubwa siku ya leo. Jitoe mahali ulipojishikiza, ambapo umeweka amani yako, mahali ambapo sio Yesu, mahali popote. Na utachezewa na shetani sana kama amani yako umeiweka sehemu fulani. Shetani anatumia tu nafasi, atakuchezea tu, atakuchezea hivi, atakuchezea hivi, kwa sababu anajua wewe ndio hapo unapotegemea amani yako itokee hapo. Kuna mwingine anakuja analia, mimi mchungaji, marafiki wote wameniacha. Nikamwambia unalia marafiki wote wamekuacha, ndio cha kulia, sina amani kabisa. Kwa amani aliweka kwa nani? Kuna kitu najifunza. Amani ameweka kwa nani? Kama ukiweka amani kwa marafiki, amani yako ni dhaifu sana na sio ya kudumu. Kwa sababu marafiki leo wanaweza kubadilika hivi, lakini Yesu hajawahi badilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukiweka amani yako kwa Yesu, umeweka mahali sahihi. Kwa sababu yeye ndio peke yake anayekuwazia yaliyo mema. Peke yake. Halo? Lakini rafiki huwezi jua anawaza nini. Unaweza kujua rafiki anawaza nini? Wangapi hapa wamesalitiwa na marafiki zao? Naomba hii siri usimwambie mtu yote. Ambia ni haki, usimwambie mtu yoyote. Niambie. Basi naona hajaachia, unajua ilikuwa hivi, wacha tukae. Mnakaa, unajimwaga pale. Hey, kweli, pole. Sitasema kwa mtu kweli, kweli, kweli. Kesho unasikia tu atakwambia pole. Kwani kuna nini? Pole tu. Ujue tayari alishafanya nini? Alishaenda. Sasa kama amani yako uliweka pale, utapata amani tena. Lakini Yesu ni mwaminifu. Ndio maana huwa tunaenda mbele zake kwa toba na hajawahi sema kwa mtu. Yesu ni mwaminifu. Tunaenda kwa toba, hajawahi tuchoka.
Huwa tunaenda kwake. Leo unatenda dhambi, kesho unarudi tena kwa toba. Hajawahi kufukuza. Huyo ndio Yesu, tofauti na mwanadamu. Tumewekeza amani yetu pale kwa Yesu Kristo. Yeye ndio mwamba imara. Yeye ndio jiwe kuu la pembeni. Tumeweka amani yetu kwake kwa sababu yeye ndio mmiliki wa amani. Amani yake ametuachia sisi, tunatembea kwenye amani. Haleluya. Mwambie jirani yako, vua watu, vua mazingira na kila kitu kivue ulichokiwekeza amani hapo. Yesu peke yake umvae. Haleluya. Mme wako mzuri eh? Mke wako mzuri eh? Anabaki kuwa mme, anabaki kuwa mke, lakini hata kama mnapendana vipi, usiwekeze amani kwake. Bad news. Eh? Usiwekeze amani. Wote ninyi pendaneni, shikamaneni hivi, lakini amani yenu hiyo kwa nani? Kwa Yesu. Hello. Sijasema usimwamini mme wako na mke wako. Siongei kwa habari ya uaminifu. Naongelea kwa habari ya nini? Kwa habari ya nini? Ya amani. Ngoja nikupe mfano mzuri. Faida ya kutoweka amani kwa mke wako ama kwa mme wako. Siku ukiweka amani kwa mme wako, akirudi amevurugikiwa, hana amani, na wewe unakuwa huna amani. Wote mnabaki mmenyong'onyea. Haleluya. Lakini kama mme wako amerudi hana amani, wewe amani yako iko kwa Yesu, unamwambukiza amani ya Yesu kwa kumsaidia, kumwombea na kumwambia sikiliza, hili litapita. Mwambie hili hapa litapita. Unaendelea kumtia moyo kwa sababu wewe unamwambukiza ile amani iliyokuwa kwa Yesu, unampa yeye. Mahesabu yamekaa sawa. Kwa hiyo amani yenu inakuwa hivyo. Wengi wameacha hadi kazi ya Mungu, wengi wameacha wokovu. Kwa sababu gani? Waliwekeza amani kwa wenza wao, wenza wao walivyowaacha, wenza wao walivyowasaliti, na wao amani kapotea forever. Lakini mwambie mme wako, mwambie mke wako, hata siku kiniacha, hata siku kinifanya chochote, huyo Yesu hawezi niacha. Kwa hiyo naomba ukae vizuri na mimi uone kama una bahati ya kunipata. Kila mmoja aone ana bahati ya kunipata. Halo? Mimi mke wangu ana bahati ya kunipata na mimi nina bahati ya kumpata. Haleluya. Wote tumekutana tuna bahati tu, yani una bahati na mimi na bahati na wewe una bahati. Amani yetu inatoka kwa wapi? Amani yetu inatoka kwa nani? Kwa Yesu. Nikiweka amani kwake ama yeye akiweka amani kwangu, siku nikimvuruga kwisha habari yake, ama siku akinivuruga kwisha habari yangu, lakini amani yangu yatoka kwa Yesu. Hivi hata likitokea la kutokea, Yesu yuko pale anayasawazisha maisha, yanafanya nini? Yanaendelea. Lazima kuwe kuna amani. La mwisho na utaka ulielewe, nataka ufungue kitabu cha Waibrania sura ya 12. Waibrania sura ya 12 na ule mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo amani inatafutwa, amani haisubiriwi. Haleluya. Maandiko yanasema amani inafanya nini? Kanisa, amani inafanya nini? Amani inafanya nini? Sasa kama amani inatafutwa, ukikosewa na mtu inabidi wewe usubiri aje kuomba msamaha ndio upate amani. Mimi hapana, mpaka aje kuniomba msamaha ndio amani inapatikana hivyo. Amani haisubiriwi, amani inatafutwa. Na huo utakatifu, kwa maana hapana atakayemuona Bwana pasipokuwa na hivyo. Amani, utakatifu ni vitu viwili vikubwa. Amani, Na nini? Na utakatifu. Amani inatafutwaje? Kwa sisi amani inatafutwaje? Number 1, kwa kusamehe. Pasipo kuombwa msamaha. Amani inatafutwa kwa kusamehe, pasipo kuombwa msamaha. Wapendwa, ni vizuri sana kuombwa msamaha, lakini kanuni za kibiblia zinatubana mahali. Ni vizuri sana kuombwa nini? Msamaha. Yaani umekuja mtu amekutendea kosa, anakuomba msamaha. Ni vizuri sana. Hakuna asiyefurahi kuombwa msamaha. Mungu mwenyewe anataka kuombwa msamaha. Kwa kama sisi tumetokana na Mungu, tutapenda na sisi kuomba msamaha, kwa sababu ndani yetu tunatembelea sifa za Mungu. Tuliumbwa kwa mfano, kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu sio mwanadamu, Mungu ni roho. Lakini sura na mfano anaongelea kwa habari ya tabia za Mungu. Ukiambiwa sura na mfano wa Mungu, kama mtu kwenye sura na mfano tutaona upendo, kwa sababu upendo ni sifa ya Mungu. Tutaona amani, kwa sababu amani ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukiona mtu anasema sura na mfano, tunaanza kuviona hivyo vitu kwa mtu: amani, upendo, furaha na mambo mengine yanayofanana nayo. Sasa hamna kitu kizuri kama kuombwa msamaha. Mtu anapokuja sasa, naomba msamaha, ni ukweli nimekutenda kosa hili, nisamehe, nisamehe ndugu yangu, yaishe hivi na hivi. Kama mtu atakavyofanya na atakavyokuwa na ubunifu wa kuomba msamaha, ndio roho yako inazidi kutakata huko. Atakata kabisa, naomba nisamehe, samehe sana. Atapiga magoti, atagaragara, atafanya nini, atakuletea vyovyote atakavyoomba msamaha. Msamaha ni kitu ambacho kila mwanadamu anakifurahia, kuombwa msamaha. Lakini kwa sababu kanuni, kama amani yako imejificha mahali hapo, kanuni yake ni kwamba ni lazima uitafute amani. Kama wewe ukikosewa amani inaondoka, inabidi uitafute amani, na njia ya kuitafuta amani ni kusamehe. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu aje kuombe msamaha. Kumwomba msamaha mtu ni jukumu la mtu, ni kitu mtu anachokiamua. Kuna watu wengine hawakulelewa hivyo, hawezi omba msamaha na kukosea, akiwa unacheka na yeye anapitiliza, anajua yeye shaisha hayo. Kwa sasa wewe kama unasubiria msamaha utajikuta unaenda jehanamu ya moto. Kwa kumsubiria mtu aje kufanya nini? Akuombe nini? Msamaha. Kwa sababu wakati wewe unasubiria, yeye kwanza alishasahau kama alikukosea. Kwa hiyo unasubiria kitu ambacho hakipo. Ni mbaya sana kwenda kuisubiria ndege feri. Unaweza ukashangaa umegeuka kuwa samaki, kwa sababu ndege haitakuja hapo. Kwa dawa ni nini? Dawa ni kusamehe, ndio namna ya kuitafuta amani. Anaposema tafuteni amani na watu wote, kwa lugha nyingine nini? Sameheni watu wote ili uwe na amani na huo utakatifu. Maana hapana atakayemwona Mungu kwa na hivyo vitu. Amani, utakatifu. Lugha nyingine, amani haisubiriwi. Amani inafanywa nini? Tuone mtu amepanda gari, amepanda bodaboda, ameshuka, amepanda baiskeli, ameshuka, ametembea kwa mguu, amepanda farasi, anakimbia, anaitafuta nini? Ameenda kuitafuta amani Mikumi. Tuone mtu amefunga safari anaenda Sengerema kuitafuta nini? Amani. Amani inatafutwa. Hiyo ni watu waliokosewa wasamehe. Na wewe uliyekosea uombe toba. Mwambie mtu, naomba nisamehe Bwana, nilikukosea. Unatafuta nini? Amani. Kwa kutafuta amani ni pamoja na kusamehe, lakini pia na kuomba msamaha. Sasa mtu mwingine anaweza akasema, mi bwana, hivyo vitu hivyo kwanza vina umuhimu kwangu. Sikia, kama unamtamani huyu Yesu, kama unatamani mbingu, kama unatamani neema ya Bwana, huwezi acha kutafuta amani. Kama unamtaka Yesu, mahali pasipo na amani hapana Yesu. Okay. Tuendelee kusoma pale. Maandiko yanasemaje mstari unaofuata? Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha usiposamehe kuna kitu huwa kinaitwa shina la uchungu. Na mahali popote penye uchungu hapana amani. Ndio watu wengi wanauliza kwa nini maandiko yanasema shina la uchungu huwa linazaa unajisi. Unajisi ni nini? Najisi ni kitu kisichofaa mbele za Mungu. Hasa unauliza kuna mahusiano gani unajisi na shina la uchungu? Aha, ngoja nikupe mahusiano. Mahali penye uchungu hapana amani. Ndio basi, au ndio mahusiano makubwa. Uchungu hauwezi kukaa na amani. Mtoto mwenye uchungu ndani hana amani. Na ndio maana unakuta kuna watu wengine tunawekea mikono hapa, mapepo yanaondoka, pepo la uchungu limemshikilia. Kwa sababu gani? Pepo la uchungu huwa linakaa kusimama kwenye mahali pale pale, chumba kile kile ambapo amani inakaa. Amani ikiondoka kwenye kile chumba, pepo la uchungu huwa linakaa pale. Alafu mara baada ya uchungu kukaa pale, maandiko yanasema unakuwa najis. Huwezi omba ukiwa najis. Unaanza tu baba, baba, baba katika jina la Yesu Kristo. Unaenda mwenyewe unaona hapa bana, acha niondoke zangu, tujue kwamba wewe mwenyewe unaahirisha mwenyewe, tunaona hapa hapa. Hapa najiridhisha tu mwenyewe. Ujue kwa kipindi hicho uko najis. Sasa kukosa maarifa haya, unakuta mko na wana maombi nao wanakimbizana hapo, wamewashikilia watu hivi. Huyu hapa nakumbuka huyu, sitamsahau. Yaani huyu acha tu, Mungu huyu atamlipa tu, sitamsahau, sitamsahau. Unajis. Unajis. Kuna mtu mmoja alikuja akashuhudia. Ule ushuhuda mpaka nikasema yatosha mama, yatosha. Yatosha. Nilikuja kuona ni ushuhuda ambao ni kama namtafuta Mungu kwenye ushuhuda, lakini tunaosikiliza tunamtafuta Mungu hatumuoni kwenye ushuhuda. Akasema wifi yangu alivyokuja aliona, alifurahia sana mwanangu alivyokuwa anaumwa. Huyu Mungu alivyo ajabu, na yeye hivi sasa anauguza kama mimi. Ha! Nikasema kwa hapo ngoma draw, wote tunauguza. Na ndio maana wao wanasema hizi shuhuda basi utusaidie mmoja kusikiliza kwanza, tuzichambue. Huyo mtu anakuja kumshuhudia Mungu kwamba nafurahi, aliyekuwa nafurahi ninauguza mwanangu na yeye anauguza mwanae. Ndio amekuja kumshuhudia Mungu hapo. Hapo ndani pana unajisi. Kwa sababu gani? Hata anavyoongea anaonekana ana shina la uchungu ndani yake juu ya yule mtu aliyekuwa anamwazia mabaya. Alafu naye sasa anamshangilia kwamba oho, wote tunauguza. Wote tunafanya nini? Tunauguza. Nikamwambia yatosha, yatosha. Ilikuwa juzi tu hapa. Wala hata wiki mbili hazijapita huo ushuhuda umetoka. Nikamwambia huu ushuhuda Mungu hayupo, yatosha. Mungu hayupo kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu hafurahii mtu mwingine anapoangamia, kwa sababu yeye huwa anakaa asubirie toba ya mtu. Kama ni yeye ameamua kuadhibu, adhabu ya Mungu kwa mtu mwingine haiwezi kawa ushuhuda wetu. Hiyo ni yeye na Mungu wake. Haleluya. Yaani huwezi ukasema hivi, nakuja kushuhudia leo mme wangu ama mke wangu anapigwa na Mungu. Huwezi ukashuhudia kwa sababu hiyo ni kesi yake yeye na nani? Na Mungu. Adhabu ya Mungu kwa mtu haiwezi katengeneza ushuhuda kwetu. Mmenielewa? Kuna mmoja alitoa ushuhuda hapo hapo alitoa hapo maelekezo hapo ofisini. Hapo ofisini pana mambo mengi sana, nikaaga na watu. Pana mambo mengi. Hiyo meza imeshika mambo mengi sana. Mmoja yuko baba. Baba. Akaniita mara ya tatu, baba. Sasa mimi nabaki namwangalia. Sielewi anataka kusema nini. Yaani kwa jinsi mume wangu alivyonitesa. Hapa ananiangalia hivi. Ananitingishia kichwa hivi. Kwa jinsi mume wangu alivyonitesa, natamani itokee ajali, nataka nimuombe Mungu alete ajali ipige miguu yake yote katike, afu liwe linatambaa hivi, ndio nitalizunguka sasa namna hii. Anaambia Yuko hapo ofisini. Ame ndio nitalizunguka namna hii. Yaani baba nitakachomfanya Mungu tu mwenyewe anajua. Yaani namuomba Mungu. Anamuomba nani? Sasa Mungu hayupo hapo. Mungu sio Mungu wa kukata miguu ya watu wenye dhambi. Kama angekuwa anakata miguu ya watu wenye dhambi, kuna angebakia na mguu hapo. Wote tungeingia na magongo hapo. Mungu ni wa rehema, anasamehe dhambi, anagaili uovu. Ye Mungu ni Mungu mwema, anatamani mwenye dhambi atubu, arejee. Anasema ni sherehe, malaika mbinguni wanashangilia mmoja wao anavyotubu na kurejea. Mungu yuko tayari kuacha 199 akamfuate mmoja aliyepotea. Anavyokuja sherehe yake ni kama sherehe ya mwana mpotevu. Kwa hiyo jicho la waovu tulilonalo sisi sio jicho hilo Mungu alilonalo juu ya waovu. Na ndio maana mitume akasema tumemwambia yule pale asisogelee pale, akasema no, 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 nalikuja kwa ajili waliopotea. Mpeni nafasi mwenye dhambi niseme naye, kwa sababu mimi Yesu nalikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili watubu wapate kurejea. Kwa hiyo angalia sana, mtu awaye yote akikufanyia mambo mabaya, jicho lako la ubaya sio jicho la Mungu. We kazi yako ni kusamehe. Unaposamehe, maandiko yanasema wapenzi, msilipize kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana. Kazi yetu ni nini? Ushinde ubaya kwa wema. Ndio maandiko yanavyosema. Yanasema mtakaposamehe mkaiachia hiyo vita, vita ni ya Bwana, kisasi ni chake yeye. Ninyi ni kama mnampalia makaa ya moto juu ya yule mtu. Kwa usije ukasamehe ukasema ngoja nisamehe lipaliwe makaa hilo. Bado utakuwa hujakaa sawa sawa. Unachotakiwa wewe ni kusamehe, kuachia na kuanza upya. Yeye ndio Mungu atajibu kwa haki. Maana yeye Mungu wa nini? Maana ya yote nayoyaongea? Aliyekukosea samehe. Kama alikuudhi sana samehe. Kama alikutendea mabaya samehe. Kisasi ni cha Bwana. Kazi yako wewe ni kusamehe ili uweze kuwa na amani ndani yako. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo hayo mambo mema atakapo kujilia. Lakini ukimjua Mungu utakuwa na nini? Na amani, kwa sababu yeye Mungu ni amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hayo mambo mema yote yatakujilia. Amani unaitafuta. Amani hauisubiri kujia miguuni. Amani unaitafuta. Ukiendelea kusoma anasema jua lisichwe kabla haujatengeneza. Mtu akikukosea usikubali jua lizame kabla hujamsamehe. Halo? Kuna wale watu wanasema mchungaji, wewe ongea tu, lakini alichofanya huyu mtu wewe hukielewi mchungaji. Kama ungesimuliwa ndio ungenielewa. Sikia, mimi sihitaji kukuelewa, lakini kanuni zinahitaji wewe uzielewe. Kanuni za kumuona Bwana ni kutafuta nini? Amani. Na amani inatafutwa kwa kusamehe. Unaposamehe unajitengenezea nafasi yako ya maombi, kwa sababu huwezi omba kama umemshikilia mtu. Hata ukija, maandiko yanasema ukija na sadaka umegombana na mtu, iache hapo, mkapatane kwanza naye. Baada ya kupatana ndio uje uitoe. Nini maana yake? Amani, amani, amani ndio kielelezo cha mambo yote, amani. Kuna watu wamejiweka kwenye tanzi kwa muda mrefu kwa kutokuwa na amani. Mimi hamna kitu kinachonipotezea amani. Mimi amani yangu nimeiconnect kwa Mungu mwenyewe. Na wewe pia amani yako umeiconnect kwa nani? Kwa Mungu. Basi kila mmoja amani yake aiconnect kwa nani? Na kama umekosa amani, usiangalie vinavyokuzunguka, angalia, muangalie Yesu. Kuna watu wengine wanahangaika kutengeneza mazingira ili yalete amani. Mazingira hayana amani ya kudumu. Yesu ana amani ya kudumu. Kwa hiyo nyakati yote ukikosa amani, mtafute Yesu. Mahali ambapo hapana amani, mtafute Yesu. Maana amani ndio Mungu mwenyewe.
Mtu mmoja, kuna watu wakaja wakanijia, watoto wangu fulani wakaja wakanijia, kwa sababu baba tuna hiki na hiki na hiki, kuna hiki na hiki na hiki. Nikaangalia nikaambia hapa kwenye plani zenu ni Mungu mtupu. Nikaambia cha kwanza amani. Sasa mtu anaweza kujiuliza, kwani mchungaji amesikia kwamba sisi tunagombana? Na maana ya kwamba cha kwanza ni Yesu. Ila nimeongelea cha kwanza nini? Amani ndio Yesu mwenyewe. Ukipoteza amani mahali hapo, hata kama mlikuwa mna mikakati mizuri kiasi gani, mmempoteza Yesu kwenye hiyo kazi. Mkipoteza amani kwenye ndoa, mkipoteza amani kwenye mahusiano, mkipoteza amani kwenye biashara, mmemuondoa Yesu. Kwa sababu mahali penye Yesu pana amani, mahali penye amani pana Yesu, vinategemeana. Ukiona mahali hapana amani, mtafute Yesu. Halo? Hivi amani ni faida ya nani? Sio ya Mungu. Faida, yani anayenufaika, mnufaika wa amani ni nani? Mgeukie jirani yako muulize, mnufaika wa amani ni nani eti? Amwambia kujibu. Sio amani. Ukiona amani Yesu anafaidika. Yesu ananenepa kidogo. Amani, mnufaika wa kwanza ni nani? Atakaye kuudhi. Unajua kuna watu hawaelewi kanuni. Ukielewa hii utailinda amani. Amani inatafutwa. Mtu siku nzima amechukia lile likonda lile lilivyonijibu vile. Umekaa umemshikilia konda. Aliyekujibu vibaya kwenye daladala hata hakumbuki kama ameshawahudumia, amewajibu watu 200 siku hiyo, hakukumbuki. Wewe umemshikilia konda, yani yule konda yule, alafu unaingia kwenye maombi una uchungu. Unaanza kulaani makonda wetu. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Umesema nitakachokitamka ndio hicho. Baba, yule konda. Hey! Maombi gani hayo? Mbona kichawi kabisa? Na unakuta konda wewe unakuta naye kina kesho. Magomeni, Magomeni, Magomeni. Kwa sababu jana niliomba. Leo linaendelea. Unarudi tena, baba, umesahau yale maombi. Sema maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Wewe. Haijalishi unaomba kwa bidii, unaomba kwa hila, unaomba kwa amani, unaomba kwa uchungu. Lazima mambo ya balance. Na ndio maana watu wengi wanaombeaga vitu hapo wanashangaa havina matokeo. Unakuta anaombea ndoa yake lakini kwa uchungu. Pakisha kuwa na uchungu, usiombe chochote, ondoa uchungu kwanza. Halo? Umeelewa mahesabu? Pakiwa na uchungu usiombe chochote, ondoa kwanza uchungu, muombe Bwana akupe amani. Amani ndio isababishe maombi. Mmoja akaniambia, baba mimi sijajua kwa nini yani kila nikiingia kwenye maombi nikianza tu kuomba naanza kulia hapo hapo. Nikamwambia hakuna Roho Mtakatifu hapo. Huo ni uchungu. Samehe kwanza, anza upya ndio uanze kuomba. Mkiona tu mtu anaanza kwenye maombi, baba katika Yesu, baba, unajua huyo uchungu, hamna kitu hapo. Mtoeni mumweke kule akaombee kule. Sababu gani? Hawezi akakaa na ninyi akafanya cha maana hapo. Kwa sababu anaambukiza uchungu tu hapo, hamna chochote. Unamwombea mume wako unaanza tu kwa kulia. Baba. Hamna maombi hapo. Nataka nikupe maombi halisi. Hamna maombi, hizo ni hisia. Na Mungu sio Mungu wa hisia. Mungu ni Mungu, analiangalia neno, haangalii hisia. Analiangalia neno apate kulitimiza. Au ulisikia anaangalia hisia? Angekuwa anaangalia hisia hapa, watu wangekuwa na magari mengi hapa. Maana kuna wazee wa hisia. Haleluya. Wazee wa hisia. Sehemu moja nilienda, mchungaji anambia, "Haya, endesha gari." Watu watoka hivi. Wanaendesha magari kwenye gari. Yaani weka gia, weka gia kwa imani ndio inakuja. Nikasema, pana shida hapa. Nikasema hizi gia pana nini? Pana shida. Sasa na mimi ndio nimeattend huo mkesha sasa na mimi nianze kuweka gia. Weka gia. Asipate gari mtu aseweka gia. Nikaona hapa ngoja nijidai gari nenda washroom. Huyo kwenye gari mnoto. Nikaacha endelee kuweka gia kule. Sababu gani? Mungu atembee kwenye hisia. Mungu anatembea kwenye neno. Analiangalia neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Haleluya. Na neno lake ni kweli na amini. Anachokiongea ndicho anachokifanya. Alichotuelekeza ndicho tunachotakiwa kukifanya. Unapoingia kwenye maombi lazima uwe safi.
Kuwa safi kwenye maombi sio kuomba toba tu, hata kutokuwashikilia watu. Watu wengi wanajua kuingia mpaka useme Baba najitakasa, najitakasa, najiosha, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, weka mbali zangu kule. Okay, kuna mtu umemshikilia. Kama umeshawahi ingia kwenye maombi huku umemshikilia mtu, hata kama umejitakasa, maombi hayo unabaki nayo hapo hapo, hayaendi mahali popote. Lazima uachilie. Kuachilia ni njia ya kutafuta amani. Unapoachilia ndio unapata muunganiko na Baba, kwa sababu Yesu ni amani yetu. Haleluya. Mungu wangu abariki sana. Haleluya. Unaweza kusimama sasa kwa